As Kenyans, tunapigananga online, but one thing we know how to do is pull up for people in the right way and pull up for the right causes. Yani, nilikuwa naangalia the whole story ya Kaluma Day, and it really, really brought tears to my eyes. Like, guy, you guys, may God just bless every single person who pulled up for this young man and his dad. Now, in case you don't know what Kaluma Day was all about, because it was trending for the better part of the weekend, and people pulled up in thousands in Othaya to support this young boy ambaye anajiita Kaluma. Kaluma Boy rather, because alikuwa anashare videos online of how he's supporting his ailing dad and whatnot, and it's caught the attention of many, many Kenyans online. And it wasn't just online; people decided to pull up in large numbers to go, wachangishe, wakuwe tu there for this young man. And honestly, me, the way Kenyans come through for each other, yani, it's just so overwhelmingly beautiful. Like, I found that so, so beautiful. And my God, mtu yote alienda akachangisha, mtu yote alichukua time yake akapull up for this young man and the dad. May your cups never run empty. May your cups never run empty. Like, may God penye imetoka awajazilie zaidi, because that is so, so amazing, man. That is so beautiful. For us who didn't make it, bado prayers bado ziko pale kabisa. And aliweka pia, ways in which people can support and contribute, and that is exactly what we're gonna do. But Kenyans, y'all win. When it comes to fighting for each other, y'all win. Y'all are the real OGs.
Hot 96.
Trending this morning, yani imenipatia raha sana sana sana. I could not even believe my own eyes.
Ndio.
Jana nikiangalia katika mtandao, naingia katika Instagram, naingia katika TikTok, nazama katika Facebook, nasema hey, Othaya kuna nini jamani inaendelea?
Ndio. Ndio. Yo. Ndio. Ndio.
What is going on in Othaya?
Ehe.
Maelfu ya Wakenya, mashabiki Wakenya ambao ni wazalendo wakatokelezea, wakatravel from Nairobi and other areas of the country mpaka Othaya,
Ndio. Exactly. Yes, Jerry.
Nyeri, kwa kina Kaluma Boy
I like it. I love it.
kwenda kumsupport kijana mmoja mdogo miaka 17 peke yake ambaye amebakia na babake ambaye amepigwa na stroke.
I like it. I like it. I love it.
Nikasema my goodness, this is the Kenya we want. This is the Kenya we want.
The way to go.
Na mimi sijui kwa nini watu hawaoni. Vijana wameonyesha ile Kenya tunayotaka.
Yes. Exactly.
Gen Z wametuonesha the Kenya that we want. This is the Kenya we want.
Drop everything. Drop ukabila. Drop pale unakaa.
Yes, yes, yes.
Drop unafanya kazi wapi.
Yes.
Drop uko na pesa ngapi.
Yes.
Drop sijui unatoka wapi. Lakini cause inakuwa ni moja.
Moja tu.
To help
Kaluma Boy na babake.
na babake. Cause inakuwa ni moja. Pale hakukuwa na political party, hakukuwa oh sijui Mrima, sijui nini, DCP, nani, Wiper, Yes.
Hakuna ODM, hakuna UDA, hakuna Jubilee, hakuna sijui Uhuru, hakuna sijui Gachagua, hakuna OD, hakuna sijui dini Muislamu, Mkristo.
Hakuna Ruto sijui nani hakuwa. It was only one cause, to help Kaluma and the dad.
That is the Kenya that we want. Na hawa vijana wametuonesha miaka nenda miaka rudi, ile Kenya ambayo wanaitaka wao, ile Kenya ambayo tunaitaka sisi ndio hii.
I like it. No, akatuonyesha kwamba the power of social media. We can use social media to help each other. Because mobilization ni kupitia katika TikTok tu.
Hapo tu.
Wakamobilize, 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 wakamobilize na wote wakaingia kwa magari, wa matatu, wa bodaboda, wa magari madogo mpaka kwa kina Kaluma.
Hapo tu. Hey, I will celebrate you. Young people will celebrate you. That's the way to go. Asanteni kwa kumshikilia yule kijana.
Nimewavulia mkono Gen Z by the way.
And that's what's trending this morning.
Asanteni sana.
Jana mimi nilijifunza kitu kubwa sana, hii story ya Kaluma Boy. Wakati nilitoka hapa Nairobi, nikiwa kwa barabara nikapata gari hizi nganya zimekaa mahali wanagoja juu wanajua kuna roadblock Makuyu. Nikawaambia twende, wakaniambia hapana, tutashikwa. Yaani si ati wako na kiburi na venye wako wengi, tutashikwa. Nikawaambia hapana, nikaenda hapo askari hata kumwambia akaniambia kama wanaenda for charity, pia sisi ni binadamu na mmetuonyesha uwezo kubwa sana vijana, waambie wakuje. Nikarudi pale nikaambia watu mimi nimeenda pale na askari hata si ati wako na nini, Pia wao wameona ile kitu mmefanya. Venye wameona hizo pikipiki kwa barabara, wameona nini? Wameona vijana wameanza kujituma. So everybody is here to change Kenya. Lakini shida yetu ni wanasiasa. Hii ukabila ilitoka wapi? Tuache kuchukiana na ukabila. Pasta yako aache kukwambia adui yako ni brother yako. Pasta wako aache kukutabiria vitu ambazo hajui. Ati sijui nimeonyeshwa. Hizo vitu ndio zimemaliza watu. Tupendane hivyo tulipendana. Hebu imagine tukishikana kila saa tunaenda tutasaidia mtu. Bishop Ben Kiengei, yes ni sawa, huyo wako sawa. Juu at least yeye give back to society. Ama pastor wengine ni kutubeba ufala. But jana nilijifunza kitu. Tukiacha ukabila, Kenya iko mbali sana. Nilipata huo askari, yani niliona yeye si Gen Z. Nimempata nimemwambia kuna Gen Z wamekwama pale juu wanaogopa hii roadblock yenyu. Akaniambia hapana, you are going for charity. Na tumeona hiyo kitu ili ni win. Lakini Gen Z mko top. Na tusikubali kugawanywa. Although mimi si labda siko hapo kwa hiyo bracket, but tusikubali.
So I'm not saying this to hate on anybody, but I hope nyi wote mmeona all the content creators wamejitolea kuenda kusupport Kaluma Boy. Now, here's the trick. About 2 or 3 days from today, utaona a certain content creator or sijui kama ni journalist or a musician ataanza story ingine tena ya kumuita kwa show yake, yet ye mwenyewe hata hajachangia anything kwa hiyo event ya Kaluma Boy. Just wait 2 days or 3 days from today, utaona a certain interviewer ataita Kaluma Boy kwa show yake without hata kumsupport anything, na aweke pale till yake, wase tena wao ndio wamsupport kwa hiyo show yake. Just wait and see.
My people, Gen Z is a great movement and it should be respected. Leo kwa kina Kaluma Boy, yani najua kuna politicians wenye hawatalala because the love, the unity that Kenyans has shown to that particular family literally means a lot. Kuna wenye hatukufika, but we came through in a different way. May God restore the health of Baba Kaluma Boy. Alafu wacheni niwaambie wa Kenya, kitu inawekanga barrier kati yetu ni political difference. Muliona politician kwa hiyo nini? How can I call it? Hiyo gathering. They were not there. They can't be there and they have never been there. Alafu these are the people wanaleta utengano kwetu sisi kama Wakenya. That particular region has been having politicians for the longest time. They've never came through to that particular family. But sisi, for a literally short period of time, we've gathered ourselves together and we actually said, no, let's go and literally see this particular dad. Oh my God, Kenyans. I just love this. Najua the entire Africa is watching what is happening in Kenya. Kenya tunakuanga walimu wazuri sana. Inayo tukubaliane. Alafu wacheni niwaambie, unaona hata ile deni iko China. Wakenya tukisema tu tufunge macho, tunaweza ilipa. Tunaweza ilipa. Kenyans, we can do without these politicians. Tell me what they have done. Nothing, literally nothing. Hey, aki wa Kenya tunapendana. We love each other. Let this love continue.
Kenyans, you don't want to know what your support has done to Kaluma Boy again. But listen to this so that I give you some context. Just some few weeks ago, Kaluma Boy was a tea picker. Yeah? Mchuna majani. But right now, and this is some breaking news, he is designated to be the brand ambassador of Mo Farm Ventures. By the way, the owner of Mo Farm Ventures, I like you already. Wachana na Kaluma Boy ni wetu, kwanza acha tumweke kando. The owner of Mo Farm Ventures, Mwenyezi Mungu akubariki. You have done the most. And therefore, we'll be looking at the details of what that will entail and how this changes the trajectory of the career of this young man called Kaluma Boy. Stay tuned.
Kaluma Boy. Kila mtu weka mikono. Wewe tuwape top shot, achana na wao kwanza. Wape top shot. Top shot lazima. Hey. Kaluma Boy. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Iwe, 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 iwe. Weka juu, weka juu, weka juu, weka juu.